Wanaweza kumuua mtu ambaye hana mashine ndani. Unajua nikisema hivyo, nikisema Roho Mtakatifu, kwa sababu kama hujamu experience huelewi. Mimi ndani nina kitu humu chenye uwezo wa kuniambia kaa hapa, usikae hapa, nenda hapa, usiende hapa. Mimi nina kitu. Nina kitu. Sikiliza, hebu kaa kidogo. Hata wewe ukimpokea Yesu, kuna kitu, hata kukiita kitu ni kutafuta lugha ya kuelezea, lakini kuna Mungu. Mungu Baba ndiye aliyemtuma Yesu. Yesu akatumwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Siku alipotaka kuondoka duniani Yesu, haya ndio maneno yake ya mwisho. Anawaambia wanafunzi wake kwamba yawafaa ninyi mimi niondoke, maana nikiondoka, nikifika kule mbinguni, nitamwambia Baba awatumie msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele. Huyo ndiyo Roho ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua. Hey! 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 Shout hallelujah! Hey! Hey, hey, hey! The English Bible says, it is for your good that I go, because when I go, the Paraclete will not come. Hebu sema Paraclete. Paraclete hiyo ni neno la Kilatini, la Kigiriki, linalomaanisha different of the same nature. Kwamba mimi na Yesu anasema mimi nakwenda. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Nikupe siri. Sawa sawa, nakupa wewe kwa sababu umesema nakupe siri. Kwamba unajua Yesu alipokuwa physically, ina maana mkiwa naye Msewe hawezi kuwa Magomeni, kwa sababu is a physical being, unanielewa eh? Ndio maana alikuwa Israeli, asingekuweko Nigeria. Alikuwa Israeli akiwa na Kapernaumu, hawezi wakati huo huo kuwa Jerusalemu. Sasa Yesu akaamua jikoboe. Hebu sema jikoboe. Natumia neno hilo uelewa, jikoboe. Maana yake hili ganda la nje niliache, alafu nivae ganda kali, kubwa, zito, pana la kimaajabu. Hili ganda naweza kuingia kwa watu wote kwa mara moja, dunia yote, na nikafanya kazi yote, na nikafanya kazi ile ile kwa kila mtu. Unaelewa sasa? Ndio maana akamwambia, look here man, it is for your advantage that I must go, because if I go, I am going to ask my father, and my father will send you another comforter. Nitamuomba ndugu, unajua sasa wamemuona ametembea juu ya maji, ameponya wagonjwa, amefufua wafu, ametakasa wenye ukoma, amefanya miujiza, anaondoka. Huzuni na waingia, anawaambia kwamba ni kwa faida yenu mimi niondoke. Nikiondoka nitamwomba baba yangu, manake Yehova aliyeumba mbingu na nchi, awatumie msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua kwa sababu haumuoni, lakini atakaa ndani yenu na atakuwa katikati yenu, na huyu ndiye atawaongoza katika kweli yote, atawafundisha yote. Pakiwa na hatari atawaonya, pakiwa na baraka atawaelekeza. Ninaamuru Roho Mtakatifu awe ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reba sake pashatapa. Shout and say hallelujah. Woo! Woo! Asema atakuwa ndani yenu. Sasa Yesu akaenda. Alipokwenda baada ya siku 40, siku ya 50, wanafunzi walikuwa mahala pamoja wamekaa wanaomba Mungu kwa sala zao. Biblia inasema wakasikia uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa nguvu. Alafu wakaangalia juu, wakaona ndimi za moto zimewakalia kila mtu juu yake. Alafu Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wanashangaa, rakapasetete irabakapasete, wananena kwa lugha ambayo tofauti. Na Roho Mtakatifu aliposhuka, anashuka kwa watu wote.
Ina maana nikiwa nazungumza, Roho Mtakatifu yuko Uingereza sasa hivi, yuko Marekani, yuko Canada, yuko Stockholm, yuko Norway, yuko Luxembourg, yuko kila mahali. Na anakaa na Roho Mtakatifu ni vigilant, hana mchezo. Roho Mtakatifu ndiye anayelilinda kanisa kinyume na mpinga Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayelinda kanisa lisishambuliwe na mpinga Kristo. Ndio maana Biblia inasema ile siri ya kuasi imekwisha kufunuliwa, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Nani huyo? Roho Mtakatifu ameweka mguu wake pale, anamwambia mpinga Kristo, hautatenda kazi mpaka kanisa linyakuliwe, hautapiga chapa watu mpaka kanisa linyakuliwe, hautawekea namba 66 mpaka kanisa linyakuliwe. Na ametutia sisi uwezo wa kuyasema haya na kuzungumza. Hey, hey, hey! Woo! Woo! Hallelujah! Hallelujah! Kwa hiyo aliposhuka Roho Mtakatifu miaka mingi iliyopita, sasa hebu sema inategemea na wewe unapokuwa na fellowship na yeye. Roho Mtakatifu hana woga. Can I quickly define something for you, man? Courage is not the absence of fear, but courage is knowing the purpose of your existence and being led to follow it at any cost. Hey, hey. Ujasiri sio kukosa woga, lakini ujasiri ni kuyajua makusudi yaliyokuleta duniani na kuamua kuyatumikia kwa gharama yoyote ile. Hiyo ndiyo maana ya ujasiri. Unapomwona mtu hana ujasiri, hajui makusudi ya kuishi. Nikuulize swali. Watu wanaogopa kufa na corona, si ndio? Utakufa na ugonjwa mwingine baadaye. Umenielewa? Si unaogopa kufa na corona? Utakufa. Ukikosa ugonjwa utazeeka, utakufa. Kwa hiyo kila mtu unayemwona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele. Kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki. Unanielewa? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee. Kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza ukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa. Kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri. Alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo. Niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele. Mimi wito wangu nataka niwe waziri wa afya atakayenyoa, ambaye hatabadilika badilika kama hawa. Mimi nataka, mimi unatambua makusudi ya maisha yako. Mimi nataka niwe engineer. Mimi nataka niwe mhandisi. Mimi nataka niwe designer. Mimi nataka niwe na kampuni. Ukiyaelewa makusudi yako hayo. By the way, listen. When you come to the purpose of your existence, heaven backs you up. Mungu anataka kutimiza jambo duniani, na hilo jambo ameliweka ndani yako ili Mungu alitimize kupitia utu wako. Kwa hiyo unapoamua wewe kuamua nalifuata kusudi la maisha yangu, mbingu nzima, malaika wote, maserafi, wenye uhai wanne, Roho Mtakatifu, jeshi la mbinguni, majeshi yote ya mbinguni yanakuwa nyuma yako, kwa sababu yanataka utimize kusudi ambalo Mungu mwenyewe ameliweka ndani yako. Nawashangaa maaskofu waoga. Shangaa sana. I wonder. Kwa sababu Mungu anataka afanye mwenyewe, ila hana mikono kama yetu. Mungu anataka afanye mwenyewe, hana miguu kama ya Askofu Gwajima. Mungu anataka afanye mwenyewe, ana macho lakini hana kama ya Askofu Gwajima. Mungu anachofanya anasema hivi, natengeneza Askofu Gwajima, namchukua, naenda kumwingiza kwenye tumbo la Ruth mama yake. Alafu sasa baada ya mwili kuzaliwa, huyu Gwajima atakuwa mimi nitakuwa ndani yake nikitumia mikono yake, macho yake, akili yake, miguu yake, moyo wake. Lakini yeye hatajua. Yeye atajisikia kana kwamba ana kiu ya kufanya mambo fulani. Kuna watu mko hapo una kiu ya design, una kiu ya biashara, lakini sio kwamba ni kiu yako. Mungu amekuwekea biashara ndani. Kwa hiyo unajikuta una kiu ya jambo. Hebu sema kiu ya jambo. Yaani una kiu, ukiona haki imepindishwa unataka kulipuka. Unasikia yani hutulii. Lakini kuna mwingine ambaye hajapewa jambo hilo, yeye amepewa biashara tu. Yeye anajua tu kwamba Ilula unachukua nyanya malori 7. Alafu ukitoka Ilula saa 7 usiku utaingia Kariakoo 11 asubuhi. Amepewa wisdom na Mungu ili a make money kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya Mungu. Kuna mwingine amepewa na Mungu upenyo wa kielimu. Kichwani humo amewekewa integrated circuits ya kukumbuka vitu. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima akaingia, Kakobe akaingia, Mwingira akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa, kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa, kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako. Ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna, na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen.